Tena na rambirambi kutoka kwa ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Wanipiga simu wakanisema niseme pole. Mama Ida Odinga, sana sana kwa mama, masemani poleni sana kwa msiba. Sasa msiba ni kawaida, hakuna mahali ambaye hakuna msiba. Huyu ndugu yako mkubwa amekaa na nyinyi, amefanya kazi yake, amemaliza safari yake. Hii imebaki, mtaendelea mbele. Sasa mimi nimekaa hapo, nimesikia watu wakifoka, wamekohoa sana. Nilikuwa nataka kila mtu atoe makohozi yote kwa kifua chake. Wengine wanasema ati oh, baba yuko katika mahali mbaya kufanya uamuzi. Pahali mbaya ni wapi? Pale tuko ndio mahali pazuri zaidi. Kuna yale ambayo yanafanyika katika taifa letu ni maneno muhimu muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Ukianza wakati wa enzi wa koloni, ungio huru imekuja miaka 61 sasa. Angalia kule Kenya imekuwa. Wakati inafika ambayo watu wanasema enough is. Mimi najua pale maneno haya yanatoka. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara, wa Kenya, na wajamaa walikuja na yale ambayo walifanya, tumpoteza maisha mengi zaidi mwaka jana. Watu wanatolewa kama nyumba yao, wanapigwa risasi. Tumezika vijana wengi zaidi mwaka jana. Tulikuwa tunatoka kwa barabara, wanakuja na risasi wanafyatua kwetu bila huruma. Mpaka wakati mwingine nikaambiwa ya kwamba mkirudi tena kule Kamkunji pale, nyinyi mko pale kwa jukwaa, mtapiga risasi na watu ambao wameletwa pale, askari ambao hamjui. Ndio mimi nikamwambia hao watu tusiende kule Kamkunji siku ya leo. Walikuwa na njama mbaya zaidi. Sasa tukasema, rafiki yangu akatoka kule Nigeria, akaja akaongea na sisi akasema tuketi chini. Tukaongea, baadaye tukakubaliana ya kwamba badala ya kupeleka watu wetu kwa barabara na wapige na risasi namna hii, watu waongee. Kalonzo akaongoza timu yetu, wakaenda wakakaa chini wakaongea, wakatoa ripoti ya NADCO report. Hiyo ripoti ikaletwa ikakabidhiwa mimi, wengine wakapelekea Bwana Ruto. Jamaa wakakaa ngumu na hiyo ripoti, kaa ngumu na hiyo ripoti. Na mimi nilikuwa nimejua yale ambayo yalifanyika mwaka jana itarudi tena. Hii mambo ya Gen Z si tofauti na yale ilikuwa mwaka jana. Ile hasira ya mwaka jana ndio imerudi sasa. Na Gen Z wamenitumia mimi ujumbe, kaniambia baba, kaa nyumbani, umefanya kutosha, wachia sisi tumalize hii kazi. So nitumia mimi ujumbe namna hiyo. Si mimi nimetulia. Mimi nimetulia, mimi sijafanya chochote. Lakini juzi wakanitumia mimi ujumbe ya kwamba ile ripoti ya IEBC ambayo imepitishwa na bunge itawekewa sahihi na Bwana Ruto, na nataka mimi kama co-principal niwe pale. Wakasema itakuwa Ikulu. Nikasema mimi siendi Ikulu, iwe mahali ingine. Wakasema kwa OP, nikasema hapana. Mwishowe wakasema KICC, nikasema hapo sawa, nitakuja. Nikampigia Kalonzo simu, Nikamwambia Kalonzo, wanataka mimi niende, lakini wewe ndio uliongoza timu yetu. Wewe na Wandayi muende na mimi nikae kando. Kalonzo akasema mpaka wewe ukuje, mimi nikae kando. Sasa ilikuwa tuanze iwe saa 3, nikamwambia mimi sijajitayarisha, wacha nijitayarishe, tuweke saa 4. Tukaenda tukakutana na Kalonzo na hao wengine wote, tukaongea pale. Ndio sasa tukaongea tukasema pale Kenya iko hapa, tuko mahali mbaya, mama haiwezi kuendelea namna hii. Hatuwezi kuongea mambo yoyote mpaka Wakenya wakubaliane. Nataka watu waelewe pale hii mambo ya dialogue ilitoka wapi. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto. Ilikuwa ni people's dialogue, ati Wakenya waende, sisi tukae pale ili tuongee kama Wakenya, sio ati kwenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa maneno tulikuwa na maneno. Hata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue. Hataki mambo ya dialogue. Sasa haya maneno watu hawakuelewa vizuri. Manake pale tuko hapa kuna hasira mingi zaidi. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi. Mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii wamefukua maiti kule Kware, kule Mukuru kwa Njenga. Watu ambao wanauawa kama wanyama. Tulisema huyu Bwana Koome atoke. Sasa sisi mwaka jana tulipeleka yeye Hague kwa ICC. Mambo bado iko kule kwa Hague. Akaniambia mimi yeye haogopi Hague. Nikamwambia wakati yako itafika. Kilio cha kifo halisikii dawa. Sasa Bwana Koome jana tulisema atoke na akatoka. Haitoshi. Yule Bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatoe hapo, waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe. Ashtakiwe. Kuna masharti mengi zaidi ambayo ziko. Vile Orengo alisema, hawa vijana walienda bunge.